Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana. Na mimi kwa majina naitwa Jonathan Abednego, mwimbaji wa nyimbo za Injili anayepatikana Kansas City, Missouri katika nchi ya Marekani. Na hii ni The Perfect Online TV. Na leo niko na dada fulani, dada mzuri mzuri. Sijui anakwenda kwa majina unaitwa nani dada?
Kwa majina naitwa Sara.
Anaitwa Sara, Sarafina.
Sara tu.
Sara. Okay, dada Sara, wewe ni mkazi hapa Kansas City au umetokea state tofauti?
Ni mkazi hapa Kansas City.
Okay. Sawa, hii ni The Perfect Online TV na leo nimepata neema kukutana na dada mrembo mzuri. Sijui dada, wewe unajishughulisha na kazi gani hapa?
Mimi ni mwanakwaya pia mwanafunzi.
Oh, naye ni mwanakwaya kama mimi, pia ni mwanafunzi anasoma. Bado hajapata kibali cha ku, sawa. Lakini pamoja na hayo, leo dadangu nitakuuliza maswali kidogo kuhusiana na wanakwaya wako. Wewe ni mwanakwaya. Sijui wewe waga unasali kanisa gani?
Yesu ni jibu.
Wewe ni mwimbaji wa pale Yesu Ni Jibu. Unaimba kwaya Yesu Ni Jibu?
Ndiyo.
Pale unaimba sauti ya ngapi?
Sauti ya tatu.
Sauti ya tatu. Unaweza kutimbia kidogo ka kitu kadogo kama kakapela?
Hapana.
Sauti yako vizuri.
Niko mpaka ya.
Okay. So sauti yake iko vizuri kwa siku ya leo, ila ni mwimbaji na anaimba vizuri, ana karama kubwa ya uimbaji. Ni changamoto zipi ambazo unazipata wewe kama binti mdogo, unaenda kanisani, pengine marafiki wanakuchekaga, wanakuambia achana vile vya kanisa bwana, eh?
Ya changamoto zipo hizo za kuambiliwa sijui oh kingaki mtoto, sijui ungaki mtoto kumtumikia Mungu, lakini Biblia inatuambia katika ujana wetu ndio ya kumtumikia Mungu. So changamoto zipo kweli, but imani ndio kitu cha muhimu.
Okay. Dada yetu amefafanua vizuri, imani ndio kitu cha muhimu. Unaweza kuwa uko mdogo na Mungu akakuchagua. Kuna watu ambao walimtumikia Mungu angali wadogo sana. Kwa hiyo anasema kwamba licha kwamba watu wanamcheka, lakini anazidi kupambana kusogeza injili ya Mungu mbele. Na niseme kwamba Mungu atakuinua zaidi, kwa sababu kama uko na karama na watu wakikuwa na kubuguzi, ni lazima utasonga mbele. Maana Biblia inasema kwamba mtumikie Mungu siku za ujana wako, kabla hazijaja siku ambazo utakazosema wewe hauna furaha katika mambo haya yote. So sijui unaweza kuwashauria nini wale ambao wanakuwa na kucheka wakiona unaenda kwa yani, eh?
Cha kuwashauria ni wampende Mungu, wamtumikie Mungu, especially katika dunia hii ya sasa. Tunakwenda kuona gisi dunia inakwenda kubadilika, so ningewashauri na kuwasihi mje kwa Mungu, mtumikie Mungu. Na kumtumikia Mungu sio mpaka mkuwe mkwaya au nini. Kumtumikia Mungu ni kumpenda kwanza wewe, akisha vingine vitafata. So yeah.
Anasema kwamba kumtumikia Mungu sio kuimba tu kwaya, na ni kweli, kwa sababu kuna akina mashemasi, eh? Kuna wale ambao wanahusika tu na protocol ya kanisani wa kufyajia. So kumtumikia Mungu ni kumjua, kama alivyosema, mjue Mungu, umpende, uwe na ile shauku ya kumtafakari na kutafakari uwepo wa Mungu maishani mwako. Hivi unaweza kutuambia ni faida zipi ambazo umezipata tangu uanze kuingia kanisani?
Faida ni nyingi. Sara wa zamani na Sara wa sasa ni wa Sara tofauti. Ule ambaye anamjua Sara wa zamani namsihi sana mjue Sara wa sasa hivi, kwa maana Sara wa sasa hivi ni mtu mwenye upendo, mwenye furaha, yani matunda yake ni mazuri. So faida ni nyingi na najua watu ndio wataweza kuzisema, hapana mimi.
Okay. Anasema faida ni nyingi, ila nina swali kidogo ambalo nataka nikuulize. Da Sara, hivi umeshawahi kubatizwa?
Ndiyo.
Ulibatizwa mwaka gani?
Nilibatizwa mwezi upitao.
Uliopita. Okay. Unaweza kuwashauri wale wengine ambao bado hawajabatizwa wafanye hatua gani?
Ningewashauri wabatizwe, kwa maana kubatizwa inaonyesha picha fulani kwamba umeacha maisha yako ya zamani na umeipatia maisha yako kwa Mungu. So kubatizwa ni kuzuri wa ndugu zangu.
Okay, mimi kwa majina naitwa Jonathan Abednego na hii ni The Perfect Online TV. Tunakuja kukuhabarisha tu habari za wokovu, kumjua Mungu na kumtafakari Mungu kwa makuu yake. Na unaweza kuwaambia watu kitu gani kuhusiana na hii TV yetu?
Wazidi kuangalia, wa subscribe, like kama nyingi, wa share ili watu wengine wapate ujumbe huu na ili TV izidi kuendelea nayo ikuwe na maendeleo fulani.
Okay. Tunashukuru kwa kuhamasisha watu, na hii ni The Perfect Online TV. Mimi ni mtangazaji wako, mwimbaji wa nyimbo za Injili Jonathan Abednego. Nimefurahi sana kukutana na wewe dada yangu siku ya leo. Siku ya leo itakuwa siku nzuri kwako. Mungu akubariki na tunawatakia amani na baraka ya Yesu yuko pamoja nanyi. Asante.